Kama we ni mwanaume, tafadhali angalia hii video, sijui utaipata YouTube ama utaipata TikTok. Kama utaipata TikTok, kuna part nataka kuwaekea hapa muone vile venye mnafanyangwa na mnafungangwa. Sijui hata kama nikiweka YouTube watakubali, obvious TikTok hawatakubali kwa sababu ni vitu zenye maybe hata kwa sijui hazifai kunini kuonekana hata na watoto. So nitaweka YouTube. Sasa sijui kama YouTube itakubaliwa ama itakubaliwa. Sawa. Lakini wewe hapa sikiza tu nikuambie mambo venye inaendanga. Kama wewe ni huyu mwanaume, maybe unaweza ukajipata na hizi shida, jua unaweza ukakuwa umefanyiwa hii kitu. Kuna msichana, sijui ni msichana ama mwanamke ama nani, alikuja akaniambia, alikuja tu direct akichukua namba yangu, akaniambia Zamzam, nataka kuongea na wewe lakini si kwa chat na sio kwa kurecord. Nikamwambia unataka sasa, nikamwambia sasa ukinipigia simu huku itakukula pesa nyingi. Unajua watu wengi wajuangi niko wapi. Napatanga missed call nyingi sana watu wananipigia guys. Akaniambia ile kitu nataka kuambia tu, nataka nikupigie simu direct. Nikamwambia basi wacha nikupatie namba ya Imo even though inakuanga private kwa sababu ni namba ya Waiguru. Nikampatia, akaniambia kuna kitu nataka kukuelezea, maybe unaweza ukasaidia wanaume wengi kwa sababu ninajua wanaume wengi wamefanyiwa hivi, na sababu ya kukuambia hii kitu ni kwa sababu nilisikia video yako moja ukisema ushaipatana na hii kitu live. Na hivyo ulipatana nayo venye ulikuwa unapiga hiyo story yako venye ili happened, hivyo ndio inafaa kuhappen kwa wale watu tumewafanyia hivyo. Guys, kama ushaipatana na video yangu, na hii video nilisema sitakuja kuambia kwa sababu hii kitu ilikuwa hata siri, hata watoto wangu wajui, hata familia wenye hawajui hawajui, na wenye wanajua walijua, na wenye walikuwa wanajua walijua, wanajua. So ilikuwa ni kitu ilikuwa nimeficha. Watu wanauliza, wewe kwani nani alienda wapi? Kwani mlifanya na nini? Kwani mliaje? Nawaambia mimi niko kazi. Lakini hiyo video mimi aki sitarudia guys, ni sometimes nilisema once ndio watu wajue, na nilikuwa nataka kuexplain venye vitu zinaendanga juu kuna watu wanakuja na hizi mashida na wajui wamefungwa, na hujafungwa ati na umefungwa tu na mtu ambaye unamuita mpenzi. Kuna mwanamke alikuja akaniambia, Zamzam, mimi kitu ya kwanza ninakuambia hivi kwa sababu niliokoka. Sawa, na niliacha hiyo kwenda kutega, niliacha. Lakini kuna ma clients wangu na wakadhaa nilishaenda nikafanyia vitu mob juu yao, na sasa kuna mwenye nimekuwa najuanga yani najuanga nini zake, yani napatanga ripoti zake, na ninaona kwa wote wenye nishaifanyia, sasa huyu mmoja ndio nishasikia story zake, na ni kama hiyo kitu ilimuaffect, na nimejaribu venye nimemuombea, sijui nikamwambia tu rudi mahali ulienda, uende mumsaidie tu, hiyo kitu itolewe mahali mulieka. So sikiza, aliniambia Zamzam, sometimes tunapatanga ma clients, sasa umeshanielewa, na ma clients wengine wanatudhulumu, wanakataa na pesa yetu, na hata wanaacha wametuchapa. Wengine wanatufanyianga vituko. Na pia kuna wengine wanga tunawapenda, ukitoa ni ile ni kazi, tunakuja tunapata tuko na hisia nao na tunawataka, na juu tunajua wako na pesa na ni watu wenye wanaweza kutusaidia. Sasa tunatumia vitu nyingi sana hata za spiritual kuweza kuwashika. Sasa kuna hawa wenye wanakuanga wazuri, tunatakanga wakue side yetu, yani wakue tu ni kama wapenzi na ikiwezekana hata watuoe. Na sisi hatujalingi kama huyo mtu ako na familia, ako na mke ama ako na girlfriend, si yeye alijilete. So wewe akishajilete ni hivyo. So akaniambia kuna kitu tunafanya, tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunapatiwa madawa, vitu tunawekea na zingine tunapaka na al kadhalika, ndio kumvuta ama kumshika ule mwanaume. Hata mara nyingi hatakuwa anapenda kufanya tendo la ndoa na mke wake, atakuwa anafikiria tu wewe. Wakati wote amefikiria kufanya tendo la ndoa, wewe ndio anafikiria. But guys, nafikiria ni hawa ni wale watu wenye hawaombangi, na ni wale watu pia ukiangalia utapata ni watu ukipenda tu zinaa, we ni mtu wa pombe, wewe ni wa mtu wa anasa.
Hii kitu itakulemea. Lakini kama wewe ni mtu unaomba, hakuna vitu kama hizi zinakulemeanga. So zitakuaffect kidogo, but utajua. Nasikia kukohoa. Nasikia kifua yangu ikuwa mzito sana, guys. Nikienda, nikikufa, hii video mtakuwa mnasema hapa alisema alitabiri kifo yake. Yeah, si wote ni wasafiri, si ni marehemu watarajiwa. So guys, akaniambia Zamzam kuna kitu inafanyangwa, na hii nimekuambia juu najua watu wengi wamefanyiwa hivi, na wale wenye nilifanyia maybe wanaweza wakapata hii video na waende wajue venye watajisaidia, juu hauwezi enda kwa mtu umwambie nilikufunga ama nilikufanyia hivi. Wengine hata tulishasahau, hata tuwajui. Na hizi vitu ni vitu tulifanya kwa kujua na kutojua, na tukijua tu ni vibaya tunafanya na tunawadhuru watu namna moja ama nyingine. Zamzam, kuna ile kitu inaitwa ding dong. Wacha nitumie jina ding dong. Wanawake mnajua ile yenye mnajiridhishanga nayo, ile kama mwanaume. Hiyo tunaichukua, tutanunua hata kama ni pesa ngapi, juu tunajua tutapata pesa, tutatafuta pesa, tunaichukua. Alafu tunatafuta mbinu zote zote, zote. Lazima tuta make sure tumekupiga picha. Picha tutapiga, na tukipata tu chance ya kupiga wewe picha wewe mwenyewe, na sisi kama sisi Zamzam, hiyo sio kitu inaweza ikatushinda namna ya kukuchukua video ama kukupiga picha. Hiyo ni kitu rahisi tena sana, kwa sababu most of the time unapatanga mwanaume ni mlevi na wewe sio mlevi, sawa? So hiyo si kitu ngumu. So tunakuwa tumepata picha yake na tutajua tu majina ya huyo mtu, hata iwe aje tu majina yake ama moja ama mbili tutajua. So tunachukua hiyo kama tunaenda tunatolesha picha yenye imesimama, picha yani karatasi yenye picha, tunapeleka, anafanyiwa venye anafanyiwa, alafu hiyo ding dong. Na guys hapa sijui hata, lakini vitu zingine hata lakini si mtaona tu hiyo ka video nitawekea, kama mtaona muone. Sawa, hii ni video moja pia ni ya nilipata ikionyeshana mahali venye pia wanaume wanafungangwa. Mfunguke guys, mfunguke. Mfunguke kabisa, mfunguke. Hiyo nini ikichukuliwa ama picha yake ipatikane yenye iko na hiyo chuma, sasa wacha tuite chuma ama ding dong, si ndio? Sasa hapa wale wanaume mnapendanga kujipiga uchi wenyu, mnatumia mtu kama kwa video ama mnajipiga mnatumia hao watu wenye mnakuanga kwa long distance. Sasa mkuwe tahadhari, mkuwe kwa tahadhari, sawa? Ikitengenezwa hiyo karatasi, ataenda ichukuliwe majina zake nini nini ziandikwe, alafu wadunge. Sasa CD guys, sasa najua nilikuwa nataka kuonyesha lakini mkono ingine imeshika simu. Si unaona hapa hivi juu? Sitaki hata nini, si unaona hapa hivi juu? Mapini zinachukuliwa, zinadungwa, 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 wakisema venye wanasema. Wewe mwenye ulimdhulumu, ukadhulumu ule mwanamke, ukafanya usherati na yeye, ukazini na yeye na ukamdhulumu. Sasa yeye anakufunga kabisa. Wewe hutawahi simama dede mahali. Sawa? Haya, hiyo ni ya kwanza, wenye mumedhulumu watu. Umelala na mtu, mumekosa kumlipa, tena ukamwekelea mangumi, tena ukamtishia maisha, anakufunga design kama hiyo. Na pia anachukua manii, kuna wenye wakibahatika, si mmetumia nini mpira kulala naye, atachukua hiyo manii yako apeleke. Iende ifungwe, hata watoto hutaizalisha. Sawa, hiyo ni design nyingine pia ya pili. Aliniambia vitu nyingi sana, zingine sitawaambia. Haya. Sasa ile niliona hatari sana ni picha. Picha, anachukua picha, atakupiga picha na atakupiga. Alafu hiyo picha, hiyo karatasi itaenda iandikwe majina yako, alafu idungwe, dungwe, dungwe, dungwe. Hiyo nimerepeat nini? Nimerepeat tena. Sawa. Haya, ukishafungwa sasa wanaenda wanakuchimbia mahali chini. Sawa, utachimbiwa chini na zingine pia zinawekwa, zingine zinafungiliwa kwa muti, kwa muti mahali juu kabisa, zingine zinachimbwa, Mti inakatwa, inachimbwa, zinaingizwa huko ndani. Sawa? Ali hivyo sasa ndio zile vitu either yeye anaweza akaambiwa ende afanye hivyo, ama sometimes huwa anaachia huyo mtu sasa mwenye huyo mganga ama sijui ni akina nani, wanaachiwa sasa wao wadili nayo. Sawa? Na zingine wanaambiwa anakuja anaambiwa, anafungiwa, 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 anafanyiwa venye anafanyiwa, then anaambiwa aende achimbe kwa chini. Zingine wanazifanyia vituko nyingi sana. Na hapa mjue aliniambia vitu nyingi zenye siwezi nikasema zote kwa video zikaisha, lakini tutaziongelea, tutaenda tukiziongelea. So ndio unapata wanaume wengi, unaweza ukakuwa ulikuwa tu vizuri, all of a sudden nguvu zimekuishia na hujui ni nini imehappen. Unaenda hospitali hauna shida yoyote, mwenyewe hujisikii ukiwa na shida yoyote, lakini unashindwa kuperform. So kama uko na shida kama hii, jichunguze, uangalie kama njia zako, kama maybe ushaiendanga kwa hao wanawake wa kujiuza ukawadhulumu. Na wengine wanasema hata kama hujawadhulumu wao wenyewe wakikupenda, kuna venye wanaenda wanakufanyia, wanakufunga. Sasa hapa hawatumii kukufunga hiyo section, kwa sababu sasa akikufunga pia anahitaji umpe raha. So kuna venye wanakufanyia madawa, unasahau na kila kitu, unakaa tu na yeye. Juu yeye sasa amekupenda kihisia. Unaona? Na wengine ananiambia hata wengine tunaweza tukakaa na wao relationship refu sana, refu kubwa kabisa. So ni mdemu aliniambia, Zamzam, ongelea hizi vitu na nitaenda nikikuambia zile vitu tunafanyanga na inaweza ikasaidia wanaume wawili ama watatu. Juu mimi yeye ananiambia yeye pia wanga anaongea hizi vitu kwa masemina na wanaendanga mpaka kwa makanisa, amefunza wanawake wengi. At least kama ukiwa na bwana yako ako na hii shida, ujue namna utamsaidia. Maybe kama bwana yako ni wa kuenda, maybe unaweza ukakuwa hata wewe ni mwanaume haujaoa, ni kijana, umeenda ukaangukia mahali kama hapo, uko na shida na hali kadhalika. Juu wanasema, kwa nini nimesema hivyo, wamama, na alikuwa anaongea na wamama wengi, anasema watu wengi, maclients wengi ni wenye wako na familia. Sawa? Maclients wengi ni wenye wanakuanga na familia, au ndio maclients wengi. Unaona? So ukijipata na hii shida, sijui kama hiyo ripoti nimeelezea vizuri. Kuna vitu nyingi sana pia na try kubana. Kuna vitu pia yani uwezo, yani story kama hizi za kinini uwezi ukapatia na direct venye umeambiwa. Kuna zingine pia namezea, zingine tu nawaambia hivyo, lakini sasa najua kufikia hapo mumeshaelewa. Kama unaweza ukakuwa na hizi mashida na wewe ni mwanaume, tafadhali nenda ufanyiwe huduma ya maombi. Kama unaweza ukapata huyo mtu mwenye maybe anaweza kuna mtu maybe ulimdhulumu mahali na unajua venye unaweza ukampata, nenda ujaribu kuongea naye, umuulize kama kuna kitu anaweza kuwa alikufanyia, muende hiyo kitu achimbue mahali alikuchimbia. Juu akisha kuchimbua hiyo vifungo itakuwa imeisha. Akikufungua tu direct, kila kitu itakuwa imeisha, unarudi normal hapo na hapo. Hizi vitu ni real na hizi vitu zina happen. Unless kama hazitakushika wewe na ibada mko hivi, wewe ni mtu wa maombi, unajiombea, una reverse, unajifanyianga total deliverance, unajifanyianga rukia, hiyo tu ndio sababu yenye itakufanya upone. Lakini kama wewe ni mtu unajipata kwa sherehe ya uombi, unaombanga wakati uko na shida, hii kitu itakupata na itakuaffect. Na before ukuje ujue, itakuwa ni too late. Sasa kama kuna mtu mmoja mwenye huyu msichana aliniambia hii ndio iliniuma, yani iliniuma sana kwa sababu huyu mwanaume ana wanga wake wanaenda, akiwa mabibi wanaenda, akiwa mabibi wameenda. So sometimes waga hiyo kitu naona ni kama venye nilifanya. Juu ananiambia mtu mmoja wanakaa mahali karibu na amekuwa akifuatilia stori zake, juu pia ni mtu wenye walikuwa wanajuana. Unaona, hata wakati mwingine wanaweza wakapitana, akamwambia si ulikataa nikuoe. Sasa hivyo sasa vitu kama hizo, unajua watu venye wao joke sometimes.
Na anaona ni kama hao wanawake wanaendanga kwa sababu maybe ya zile vitu alifanyia huyo mtu. Juu ananiambia huyu mtu kuna vitu tulimfanyianga na si kumfanyia mimi peke yangu. Unaenda kwa mtu mwanamke mmoja unamfanyia, anakufanyia, unamdhulumu, anakuenda anakuharibu. Unaenda kwa mwingine anaenda anakuharibu. So utapata uko na vifungo karibu 5. Ule alikuchimbia mahali, mwingine akakuchimbia mahali. Kabla hizo zote zitolewe ni lini? Guys, najua mnasikia ni kama ni story za jaba, lakini hizi vitu ni real na ziko. Unaona? So hiyo si unajua ile yani mmekaa muda mrefu, walikujanga wakasameheana na wakaanza ile tu kusalimiana nini nini, vitu zimebadilika, wengine hata guys, vitu ziko za zinafanyika. So kama una hizi tabia, jaribu uache mara moja na umche Mwenyezi Mungu. Kama uko na mke wako pale, tulia na mke wako na ujue huku nje hakuna usalama. Kila mtu amekuwa ni adui na vitu nyingi zinaletwe na anasa. Kwa hivyo tukiacha anasa, kila kitu itakuwa sawa. Wanawake, mumche Mwenyezi Mungu, mumuogope Mwenyezi Mungu. Wewe uko na kijana na atakuja kufanyiwa, atapatana na hodari zaidi yako, atapatana na mwanamke mubaya zaidi yako, na kijana wako ataumizwa zaidi ya venye umeumiza kijana wa mtu, umeumiza baba ya mtu, umeumiza mume wa mtu kwa sababu ya kitu kidogo. Kama tu si hiyo usherati ama zinaa, vitu kama hizi huwezi ukapatana nazo. Kwa hivyo wanawake pia najaribu kuambia mumche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, na niwakumbushe tu, inasemekana wanawake wengi ndio watakuwa kwa moto wa Jehanamu. Sisi wanawake ndio tutakuwa wengi Jehanamu. Kwa hivyo kama unajijua ushafanyia mtu kitu kama hii, nenda umchimbue mahali ulimzika. Nenda umwambie venye ulimfanyia, apate huduma ya maombi. Jaribu njia yote yenye unaweza. Kama huyu anasema halitubu na akaomba Mwenyezi Mungu amsamehe na akaokoka. Na ndio sasa anajaribu kuenda akitangaza, akisema, akipata watu kama sisi wenye tuwajui, wenye tuko kwa social media. Hata story kama hii ukiipata mtu mwingine ako kwa social media ameiongelea, unaweza ukajua ni huyo mwanamke anajaribu kuenda akisema labda ule mwenye alimdhulumu anaweza akapata hii story na akaenda Mungu tu akampatia ufahamu wa kuelewa, na mimi niko na shida kama hii, na akaenda akatafuta usaidizi wa kufunguliwa. Kwa hivyo kama unajijua uko katika hii situation, mwanamke, mimi naweza tu nikakwambia uache mara moja na umuogope Mwenyezi Mungu, na ninatumai uko na mtoto wa kiume na atakuja kudhulumiwa. Hii dunia tunaendanga hivi, tunapatana katikati. Mungu awabariki, na uamini usiamini, vitu niliwaambia ni nyingi ni zenye nimetumwa, muda na time ya kuelezea pia ndio tunaenda tukiangalia namna venye hizi vitu tunavix. Zingine zinakuanga mzito sana, na zingine mpaka mimi nashindangwa na kuamini. Zingine mpaka natumiwa mavideo, natumiwa hii, natumiwa hii, natumiwa hii, ndio niweze kuamini guys. So vitu zimejaa, na mimi ukiniambia nikuje niseme kitu kwa mtandao, nitasema. Sawa, ukinipatia tu ruhusa, Zamzam ongelea hii kitu, nitaiongelea na nitafikisha ripoti yako. Hii ni ripoti nilipatiwa na nikaambiwa wana wasichana wengi ama wanawake wengi wanafanya hivi. Kwa hivyo ina maana wanawake wengi wanashikia wanaume madawa. Mbarikiwe na tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Na kama utapata uko na shida kama hizi, pata ushauri wa daktari na pia pata huduma za kispiritual, yaani kufanyiwa visomo, kufanyiwa rukia, ama uende ufanyiwe total deliverance ndio uweze ku reverse ama uweze kutoka kwa hii shida. Na pia nikukumbushe, before uende ufanyiwe total deliverance, wewe ndio unafaa kujifanyia wa kwanza kabla uende ufanyiwe rukia. The best rukia ni yenye wewe unajifanyia. Mbarikiwe.